Moja ya uwekezaji mkubwa ambao Mungu ameweka kanisani ni uimbaji. Kupitia uimbaji, Mungu amekusudia roho nyingi ziweze kuinuliwa na kuvutwa karibu na msalaba wa Kristo kwa ajili ya wokovu wao. Linalonisikitisha ni kwamba Shetani, kiumbe pekee mwenye uwezo wa juu sana katika masuala ya muziki na uimbaji, ameharibu na kuchafua uimbaji. Leo hii huwezi kutofautisha kati ya nyimbo za wana wa nuru na wana wa giza. Lakini habari njema ni kwamba Mungu hakutuacha gizani. Kupitia neno lake Biblia, ametupa mwongozo wa namna anavyotaka tumwimbie. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 5 fungu la 12 mpaka 14, neno la Mungu linasema hivi: Tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama. Sikiliza, wamesimama, hawachezi, upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakizisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu. Sikiliza, nyumba ikajawa na wingu. Wingu ni uwepo wa Mungu. Naam, nyumba ya Bwana. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Hii ndiyo aina ya uimbaji. Wamesimama kwa kichwa, wakaimba kwa sauti zenye ulinganifu. Na aina hii ya uimbaji una nguvu ya kupasua mbingu na kumleta Mungu chini kuungana pamoja nasi katika nyimbo zetu. Sasa mpendwa, ninakualika uweze kubarikiwa kupitia kwaya ya kanisa la Waadventista USOLANGA. Wana uimbaji wenye kicho na heshima mbele za Mungu. Nyimbo zao zina ujumbe wenye matumaini. Naamini utabarikiwa na hautabaki kama ulivyo. Mungu akubariki. Amen.